Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Chukua Biblia yako, fungua Kumbukumbu la Torati 22. Kumbukumbu la Torati 22, 23 na 24. Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 23 na 24. Alafu tutakwenda Mathayo 1 18 20. 18 hadi 20. Kumbukumbu la Torati 22, alafu tutasoma mstari wa 23 na 24. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme, Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa bibi harusi, twaja mbele zako tukiwa na kicho. Kwa heshima tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu, tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ujumbe wakati huu, tukisema tusamehe mapungufu, tusamehe kufeli kwetu, tusamehe kutokuamini kwetu, tuondolee uzembe wote. Kama wanadamu tunakukosea kwa mengi, naomba utusamehe. Kwa damu ya Kristo tutakase. Tuko tu chini ya damu, bila hiyo damu hakuna upatanisho. Tunaomba tupate kibali machoni pako kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ambaye uliikubali ukaona ndio utoshelevu wa kutukomboa, gharama toshelevu, gharama halisi iliyomkomboa mwenye dhambi kama mimi. Tunakushukuru Bwana Yesu. Sante Baba kwa heshima hiyo uliotugharamia. Tunakuja kwako kwa maombi ya kwamba usitupungukie, usituache katika ibada hii. Tumekuja kwa kadri ya wawili watatu kama ulivyosema, watakapokutanika wawili watatu katika jina langu nitakuwa katikati yao. Tunaamini uko hapa katikati yetu. Sasa hatujakutanika kwa ajili ya siasa, hatujakutanika kwa ajili ya hotuba za kidunia. Tumekutanika kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa neno la Mungu, kwa kusudi la kukuabudu wewe. Basi Baba, wewe unatimiza ahadi yako ya kuwa katikati yetu na miongoni mwetu, na ukasema utanena katikati yetu, utatembea katikati yetu, utatenda ishara na maajabu, utaokoa, utaponya, utainua. Mungu, tunakutaraji ututendee maajabu katika ibada hii Bwana Mungu. Tunanyamazisha kila roho pinzani, kila roho isiyo na utii, tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wako na viumbe vya kimbinguni, malaika wazuri, malaika walinzi, malaika wanaohudumu mezani pa Bwana, na waje watuhudumia asubuhi ya leo wakati wewe unagawa hiyo mikate. Wawe ndio watumishi wetu, watutumikie hapa ibadani, tupate huduma ya kimbinguni. Utatusaidia Bwana, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mwokozi mtakatifu. Jinsi ulivyo mwema kwetu, umechunga uhai wetu, umelinda, umegharamia, umetuleta pamoja. Sante Baba, tumesafiri na magari ambayo yanachinja watu, sisi ukatusafirisha salama. Tumeugua tukalazwa hospitali, mahali ambapo wagonjwa wengine hawarudi nyumbani, wanaingizwa mochwari na kwenda makaburini. Sisi tumeenda na kurudi. Sio uwezo wetu, sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, ni mkono wa Bwana, ni nguvu za Yesu, ni wema wa Mungu ulioshikilia maisha yetu. Hatuishi kwa nguvu zetu, hatuwezi kujilinda wenyewe, hatuwezi kujisogeza, hatuwezi kujimudu. Tunataraji mkono wako Baba mpenzi. Tunathamini uwepo wako. Ulituumba tuwe kondoo na ukatufananisha na kondoo, ya kwamba kondoo ndio mnyama mnyamavu na mpole na ambaye hawezi kujiongoza mwenyewe, hajilindi mwenyewe. Kondoo huongozwa, kondoo hulindwa, kondoo hulishwa, huchungwa. Tufanyie kwa wema wako. Kondoo akipotea hawezi kujipata mwenyewe, yabidi atafutwe na mchungaji. Tunaomba utusaidie Mungu. Wapo wagonjwa miongoni mwetu, wapo ambao wanavunjika mioyo kwa majaribu wanayopitia. Wewe ndio faraja yao, wewe ndio nguvu yao. Wako katikati ya majaribu, kulia na kushoto, hawajui watatokaje.
Oh Mungu, ni Mungu yule yule uliyewafanyia mlango wana wa Israeli wakitoka Misri, mbele bahari, pembeni milima, nyuma adui anaofuata. Amekasirika kabisa na amepania kuwaua. Hawakuwa na njia ya kutokea. Wewe Mungu uliona, ukasikia maombi, ukasikia kuugua kwao, ukamwambia Musa, mbona unalialia? Nena. Akafuta machozi, akasimama, katiwa nguvu, akasema simameni muone wokovu wa Bwana. Mungu atawafanyia njia leo. Mungu atawapigania ninyi leo, nanyi mtanyamaza kimya. Hao wa Misri mnaoona hamtaona tena milele. Fanya njia kwa mtu fulani. Baba, fanyiza njia mahali hapana njia. Ulifanyiza njia kwenye maji. Maji ni chepechepe, hata haikuwa mto, hata haikuwa ziwa, ilikuwa bahari. Ukafanyiza njia katikati ya maji, ukuta na ukuta, na chini ukakausha. Hawakukanyaga matope, walitembea kwenye nchi kavu na vumbi nyuma yao katikati ya bahari. Ni maajabu jinsi gani wewe unatendaga mambo ambayo ni kitendawili. Ni kitendawili kinapita akili ya mwanadamu. Oh Mungu, utafanya hivyo kupitia neno lako tunaenda kulisoma. Utabariki mnenaji, utabariki wasikizi, utabariki usomaji. Napojiachilia kwako kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Na wote tuseme amina. Tuweza kuyasoma maandiko sasa. Kumbukumbu la Torati 22, 23 hadi 24 au 23 na 24. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanaume akimkuta mjini akalala naye, watoweni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mme kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake. Ndivyo mtakavyoondoa uovu katikati yako. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Okay, twende kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 18 hadi 20. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini. Bwana na wabariki sana. Amen. Nataka tuzungumzie kuposwa. Ni neno moja tu hilo, kuposwa au kuchumbiwa. Kuposa au kuchumbia. Weza kuiandika hivyo. Posa au uchumba, vyovyote vile, lakini tunazungumzia jambo hilo. Bwana Yesu na wabariki. Amen. Tuone kuposa kimaandiko inakuwaje na watu wanavyokuchukulia leo. Tunaishi siku ambazo watu hawajali maagano, hawajali ahadi, watu ni wadanganyifu. Tunaishi kizazi kidanganyifu sana ambacho hakimaanishi maneno yale wanasema. Mtu unaongea naye hata biashara za kawaida, unaongea na mtu biashara fulani na uko serious kabisa, naye anakuja Na anajionyesha kabisa kwamba yeye ni mteja, lakini kumbe mnapotezeana muda. Anasema tutupeane namba na kadhalika, kumbe hata hayuko tayari. Unasubiri, unampigia, unaona hata hana muda na amekupotezea muda. Watu sio waaminifu. Tunaishi na kizazi kimoja cha hatari na kibaya kabisa. Tuko na nyakati mbaya. Mungu na atusaidie. Si tu duniani huko, mpaka kwa watu wanaojiita jina wa Kristo, mpaka tunashindwa tuweke matumaini yetu wapi. Ni wachache sana walio waaminifu, wachache sana. Katika milioni unaweza kumpata mmoja. Ona ilivyo nadra. Biblia hata ilitabiri kwamba siku hizi za mwisho hali ingekuwa mbaya sana kumpata mtu mwaminio wa kweli, mpaka nusura Mungu angekosa mteule. Lakini kwa ajili ya wateule wachache ili awapate, itabidi afupize siku ili angalau wapate. Kama zingeendelea hata hao waaminifu wangelala, kwa hiyo kungebaki waovu watupu. Kwa hiyo ili awapate angalau wachache, itabidi siku azisimamishe ili avune angalau hao wachache. Mungu atusaidie sana. Watu si waaminifu kwa ndoa, si waaminifu kwa maagano na nadhiri zao za ndoa. Wanaagana na wanaweka mikono juu ya Biblia na wanaapa mbele za watu na mbele za wazazi na mbele za Mungu. Kesho wanazikanyaga hizo nadhiri. Huyu anatoka na anamchiti mwenzake huku, huyu anatoka na mchiti mwenzake huku. Tunaishi siku mbaya, mbaya kabisa. Walioolewa ni kama hawajaolewa, waliooa ni kama hawajaoa. Watu hawajali mambo ya ndoa. Na neno likaahidi au likaagiza ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kulala kuwe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu ya milele. Kulala kwenu kuwe safi. Mungu na atusaidie sana. Ndoa ni jambo zito sana, linaleta uhai duniani. Sisi tuko hapa wote ni ndoa zimetuleta. Kwa ndoa ni kitu ambacho Mungu amekibariki na akakiheshimu tangu Edeni. Lakini Ibilisi amekuwa akileta mizaha kwenye mambo ya ndoa. Na Biblia ilisema upendo utapungua sana sana siku za mwisho. Baba atamsaliti mama, mama atamsaliti baba, watoto watasaliti wazazi, wazazi watasaliti watoto, na hali zitakuwa mbaya. Leo nyumba zinakufa, nyumba zinavunjika, ile heshima ya nyumba leo inapotea. Baba akiongea hakuna mtoto anayejali. Sasa na shida ni nini? Pia wakati mwingine hata baba mwenyewe anaona haishi vizuri. Umeshaona? Kama watabahatika kupata baba anaishi vizuri, umeshaona? Kutakuwa na kaunafuu kidogo. Lakini tunahitaji neema ya Mungu tu ishike hiyo nyumba. Baba yuko kwenye michezo ya gofu au kwenye mipira ya Chaseno, ya Yanga huko mitaani. Mama yuko na vikoba mahali fulani, na kadogo yuko mitaani anaendesha kigari chake, na binti naye yuko na kijana wa kisasa kwenye gesti fulani. Hiyo nyumba shida. Baba anarudi mapema, anakuta mama hayupo, na binti anajaribu kurudi, anakaa mahali pa mama, na mama anarudi amelewa. Unakufa kabla ya wakati wako. Ni hali mbaya. Na hao watu kiwauliza, wana dini zao, wana mchungaji wao, wana kwaya zao. Hata unasema ni nini hii? Tuko na nyakati mbaya sana. Ni nyakati ambazo mtu aliyezaliwa na Roho wa Mungu, aliyejazwa Roho Mtakatifu, anaweza kashika kisogona kapiga mayowe kwamba Mungu saidia kizazi hiki. Ni hatari, hata pa kukanyaga hamna. Kama dhambi ingenuka kama kinyesi, nafikiri tungekuwa hatutembei. Ingekuwa ni shida. Wewe toka tu nyumbani kwako, umevalia vizuri, mwanaume mzuri, mstaarabu wa kisasa mzuri kabisa, unayejitambua, toka barabarani, ingia katikati ya barabara, tupa macho mbele, pembeni, nyuma, Unachokutana nacho ni mili ya wazi ya wanawake warembo wa kisasa, wamevaa nusu uchi. Tunaishi nyakati mbaya, majaribu, majaribu makubwa. Usiangalie hivi dunia inaharibika hivi, inamtafuta wanawake wanakuwa warembo hivi kupitiliza, inatafuta wana wa Mungu kuwaangusha. Ndio kusudi la shetani. Na Biblia inasema Mwanzo 6, wakati wanadamu walipoongezeka idadi na wana wa kike wakazaliwa kwao, amen, na wakawa wazuri, maanake wakajilembesha, wakavua nguo, wakatembea nusu uchi, wakaleta matamanio. Wana wa Mungu wakawatamani hao binti, wakaingia kwao, wakazaa mitoto najisi, mitoto miovu, manefiri, na kizazi kikaharibika. Na Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa ni mwanadamu na ninagairi kumfanya, najutia kumuumba, nafupiza siku zake. Badala ya siku 900 na kadhalika, baada ya miaka 900 na kadhalika itakuwa miaka 120. Uovu kiendelea hata 70 itakuwa ni shida. Mbele amesema wakijitahidi 70, 80 au 70. Lakini leo hata ukiona mtu wa 70 unashukuru Mungu. Na hali itazidi kuwa mbaya mpaka itakuwa kufika 70. Leo miaka tu 40 na watu ni wagonjwa wa kisukari, 50 wamechoka, 60 kutoboa ni kazi. Ni tunaishi siku za uovu. Naweka tu utangulizi, sijaanza somo bado. Mungu na tujalie sana. Hivi ulijua ndoa ina maana kubwa sana mbele za Mungu kuliko wengi wetu tunavyoichukulia? Ulijua hivyo? Ulijua kila kitu duniani Mungu ameumba ni ndoa? Maumbile yote ni ndoa. Na hili jambo nalizungumza kila wakati. Ungelichukua kwa userious. Kwa nini Mungu achukue userious namna hii alafu wewe ulifanye ovyo ovyo? Mbingu na nchi ni mume na mke. Biblia hii ni mume na mke. Agano la Kale ni mwanaume, Agano Jipya ni mwanamke. Hii Biblia. Amen. Anamuumba Adamu, ubavuni anamtoa mwanamke. Ndoa. Anamuumba tu kwa kuanzia, anamuumba mwanaume na mwanamke wakiwa mtu mmoja. Mbele anawatenganisha katika ubavu, kupitia ubavu akawatenganisha hao wawili, wakadhihirishwa. Lakini walikuwa wote pale pale kwenye mwili mmoja, kuonyesha ni ndoa iliyofungamana. Na hakuna kitu kingewatenganisha, hakuna kitu kingewaweka mbali moja kwa mwingine. Hata baada ya kugawanywa katika mili bado walikuwa kitu hiki kimoja. Mmoja akifanya hivi na mwingine atafanya hivyo hivyo kama mapacha. Ndio maana Hawa alipoanguka na Adamu akaanguka. Na Mungu aliposema kwa nini, akasema ulinipa. Wewe si ndio umenipa? Napotezaje? Nasi tunaambiwa hivi, Kristo na bibi harusi ni mume na mke, ni mtu huyu mmoja, wametoka kwenye chanzo kile kile, na hakuna njia utamtenganisha bibi harusi na Kristo. Na akasema katika Warumi 8:32 hadi 34, hakuna yaliyopo wala yatakayo kuwepo, hakuna mamlaka, hakuna uzima wala mauti, hakuna chochote kitakachotutenga na upendo, haleluya, wa Kristo na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hata iwe nini, hata mauti yenyewe haimtenganishi bibi harusi na Kristo. Ndio maana Yesu amekuja akatugharamia sana, kwa kuwa sisi ni sehemu yake. Hakuna njia utaenda mbinguni isipokuwa ulikuwa mbinguni pamoja naye, na amekuja kukomboa alichokuwa nacho. Bwana anatujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anapokuja kuokoa anarudisha, anajirudisha. Mwanaume anapooa huwa anajirudisha, maana mtu mwanaume ni mwanaume na mwanamke ndipo anakuwa mtu. Akiwa mwanaume peke yake hajawa mtu. Na nitakusomea maandiko. Mungu akasema na tufanye mtu. Mtu akaumba mtu, mwanaume na mwanamke aliwaumba akiwa mtu. Haleluya! Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo mtu alivyo, ni mwanaume na mwanamke.
Na hivyo ndivyo Kristo alivyo. Ni yeye, ni neno na kanisa lake, ni roho na neno lake. Bibi harusi ni neno, yeye Yesu ni roho, na neno linaingia ndani ya roho. Haleluya! Na neno linatoka ndani ya roho. Haleluya! Na sisi ndio neno lonenwa, wana wa ahadi ndio uzao wa Mungu. Neno la sala ahadi ndio wana wa Mungu, ndio uzao wa Mungu. Wewe ndio ujumbe, wewe ndio Malaki 4, wewe ndio neno la saa. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Yabidi neno loko ndani yako lione neno, vitambuane. Haleluya! Kama Yesu alivyonena alivyokuja, akauliza neno walio bibi harusi, mwaninena mimi kuwa nani? Haleluya! Wakasema kabla ya akasema watu wananinenaje? Wakasema watu wanavyomnena. Sasa tuachane na hao. Wa madhehebu, sikiliza, wa madhehebu wananisemaje mimi? Ujumbe wa saa. Wanakuita jina moja, wanakuita kanisa la pekee, wanakuita kanisa la ngurumo, wanakuita si nabii wa uongo, si wanakuita kitu gani? Okay, tuachane na hiyo. Ninyi waaminio, mwaninena mimi kuwa nani? Haleluya! Kabla hawajawaza wala kuwazua, kabla hawajafikiria chochote, Roho wa Bwana akashuka ndani ya Petro, akanena kutumia midomo ya Petro kumpa ufunuo. Asa wewe ni Kristo, neno latiwa mafuta la wakati huu. Amen. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na neno hilo likageuka kumwambia Petro, na mimi nakuambia wewe ni Petro, wewe ni jiwe katika jengo hili. Haleluya. Mwili na damu havijakufunulia hili. Sio elimu zako kunitambua, sio akili zako, sio juhudi zako, ni Baba yangu wa mbinguni amekuambia mimi neno la wakati huu, mimi ni nani. Ikatimia kusema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Huna njia kujua neno wakati wako isipokuwa Mungu akufunulie. Kama Mungu hajakufunulia, hata akuhubirie kuanzia sasa hivi mpaka kesho kutwa, mpaka mwaka mzima, huwezi kuliona. Ni mpaka Mungu akufunulie ndipo utajua neno la wakati wako, kwa kuwa kila wakati kuna neno, na neno humjia nabii. Kila wakati Mungu amekuja kwa njia ya nabii. Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na kizazi hiki kina nabii, na nabii ni William Marrion Branham. Na huduma ya kweli itawaelekeza watu kwa nabii wa kizazi. Maana nabii wa kizazi ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Nabii wa kizazi ni neno la saa hiyo. Nabii mwenyewe ni neno lililotiwa mafuta. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Joseph anasisitiza huduma ya kweli itaonyesha watu nabii. Na kweli kuzipima huduma tunaona inayotuonyesha nabii. Kama haituonyeshi nabii, hiyo huduma tunaikataa. Tunataka inayotuonyesha nabii, nabii wa kizazi chetu, nabii wa saa hiyo. Kwa maana nabii wa saa hiyo ndio Kristo kwa wakati huo aliyekuja ametiwa mafuta awarejeshe watu kwenye zile kweli za Mungu. Mungu natubariki sana. Mnampenda. Okay, ngoja ninene habari za nadhiri. Watu wawe waaminifu. Kwa hiyo Mungu anachukulia kwa uzito sana swala la ndoa. Amina. Kwa hiyo hebu na Mungu atusaidie tulichukue kwa uzito. Vijana tutakaoita hapa tunataka wafahamu kwamba hili jambo ni zito sana. Wasilichukue kama walimwengu walivyorahisisha. Ibilisi amepotosha tafsiri ya ndoa na uchumba. Akawaambia kuchumbia sio kuoa. Mimi nimekuja na neno hapa, kuchumbia ni kuoa. Kwa kijana wangu Nixon, ujue unachotaka kufanya hapa ni kuoa. Hakuna neno la kusema kuchumbia si kuoa. Shetani amepotosha. Kweli ya Mungu imekuja, kuchumbia ni kuoa. Kumbukumbu la Torati 22 tumeisoma mstari wa 23 na kuendelea hadi 24. Amesema hivi, kijana mwanamwali, yani binti aliyeposwa na mwanaume akaenda mjini, alafu kijana mwingine, mwanaume mwingine akamtenza nguvu. Ndio ile leo anasema kubaka. Akamtenza nguvu, akalala na huyo binti.
Na yule binti asipige kelele, manake amekubaliana na huyo tena mwanaume mwingine, huku alishaposwa na mwingine. Wote watolewe nje, wapigwe na mawe bila huruma, kwa kuwa huyo mwanaume amemtenza nguvu mke wa mwenzake. Anamwita mke huku amechumbiwa. Kwa kuchumbia ni kuoa, japo hujaruhusiwa kuishi naye kindoa mpaka utakaporuhusiwa, mpaka sheria zikuruhusu kuishi naye kama mme na mke. Lakini tangu ulipochumbia umeoa. Yusufu alimchumbia Mariamu. Alipomchumbia, Biblia inasema walikaribiana, inasema hawakukaribiana. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Mtu mwenye haki manake sio muovu, hana hatia kuingiliana na mwenzake aliyemchumbia. Alikuwa mwaminifu. Mpaka anakuja anakuta mchumba wake ni mjamzito, likamwogopesha sana, maana yeye hajahusika. Akaona asimwaibishe, asimtangaze, kama kulipuka limpukie yeye mwenyewe. Yeye akaamua avunje uchumba kwa siri, ajiepushe na jambo hilo, kwa sababu mke wake mchumba yaonekana amekosea, labda atakuwa amelala na mwanamume mwingine kwa siri, na sheria za neno zingeweza kumbaini Mariamu mimba kama ni haramu, apigwe mawe mpaka afe, maana Yusufu hajahusika. Kwa mimba hiyo kwa vyovyote itakuwa ni ya mtu mwingine, kwa sababu Yusufu Biblia imesema hakuhusika. Kwa kuwa alikuwa la utata hivyo, na kwa kuwa Mungu ndiye alikuwa amehusika, ilibidi Mungu awajibike kushuka kumjia hata kwa njia hafifu ya ndoto, amjibu maswali ya moyo wake. Biblia inasema malaika wa Bwana kamtokea katika njozi, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mchumba mkeo. Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake sio ya namna ya kibinadamu. Hii mimba ina mambo yake. Kwa lugha nyingine, mimi Mungu nahusika. Kwa hiyo nisaidie, vaa hilo kosa, ionekane wewe umekosea, ili andiko nitimize, bikira atachukua mimba. Watu wamesahau nimeahidi hivyo kwamba kuna siku mwanamke bila mme atachukua mimba. Ndio nimelifanya Yusufu. Nimetimiza Isaya 9:6. Nimetimiza Isaya 14. Nitaweka ishara, bikira atachukua mimba, mtoto mwanaume atazaliwa, na jina lake atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Yusufu, hii ndio nimeitenda. Kwa hiyo vaa makosa, lakini onyo, usimkaribie. Mchukue, lakini usimkaribie mpaka mtoto azaliwe. Na Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mhaki, alimtii Mungu, asingemkaribia. Walioga pamoja, hakumkaribia. Walilala pamoja, hakumkaribia. Mwaminifu. Tunahitaji vijana waaminifu. Leo tupate wakina Yusufu wapi? Leo tupate watu waliochumbia waaminifu wapi? Unaongea na vijana unakuta walishamaliza. Sasa unavaaje kiatu bila kukijaribu kwanza? Wana lugha za kidunia, lugha za kiulimwengu, kama sio Wakristo. Ndoa haiko hivyo. Ndoa haiko kuonjana kama nini, chikanda. Huku anapika chikanda ufipani, inabidi uonje uone kama ni nani ndio ununue. Sio parachichi la kuionja uone kama ni sawa au. Ndoa ni maagano, ndoa ni majukumu, ndoa ni jambo la Mungu, inapaswa liheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sikiliza nabii anavyoiweka kwa userious. Ndio maana nasema yabidi uwe na nabii. Na kama nitahubiri chochote lazima nikuelekeze kwa nabii. Usikie nabii anasema nini. Mimi sina neno mwenyewe, nachukua neno ambalo Mungu tayari ameshalinena.
Na hiyo inaonyesha nina neno. Neno limenijia, ndio maana ya huduma. Huduma manake nina kipawa cha kujua neno liko wapi. Na neno hilo linajia kipawa. Na hilo neno limetoka kwa nabii, na nabii ametoa kwa Mungu. Musa alitoa kwa Mungu, Haruni akatoa kwa Musa. Haruni akawaambia watu. Siku Haruni aliacha kuchukua kwa Musa, aliwapa ibada ya ng'ombe. Mhudumu kama hatoi kwa nabii, atakupa ibada ya ng'ombe. Manake ibada ya kutunga, ibada ya mawazo ya watu. Na neno nasema usijifanyie sanamu. Acha Mungu afanye sanamu. Akifanya sanamu hiyo iabudu. Na sanamu ya Mungu ni Yesu Kristo. Hey, ne. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Yenyewe sanamu ya Mungu ina mikono inatenda, ina miguu inatembea, ina macho inaona, ina mdomo inanena. Sanamu zingine zote ni bubu. Sanamu ya Mungu inanena. Na leo sanamu ya Mungu, ujumbe wa saa, sanamu ya Mungu. Haleluya. Yo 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 yo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Na ametuambia sisi tunapaswa tuwe sanamu ya Yesu Kristo. Tuwe sanamu ya Yesu Kristo. The image of Christ. Tuwe image, sanamu ya Yesu. Sura ya Yesu. Umbo la Yesu. Maisha ya Yesu. Amen. Neno la Mungu. Kristo ni sanamu ya Mungu. Ni sura ya Mungu. Ni mfano wa Mungu. Amen. Oh, hallelujah. Nafikiri mnaelewa sasa. Sasa sikiza kile nabii anasema. Nachukua kile nabii anasema. Kipawa Mungu alichoniletea, nichukue kile nabii anasema. Hicho ndio kipawa. Alafu nilete mana iliyokusudiwa. Nisiichukue kama kasuku, bali nichukue kwa ufunuo. Nichukue kile ilikuwa inalenga. Hicho ndio kipawa. Kipawa kinaona yale hukuona, yale mtu wa kawaida haoni. Afu kipawa chenye kinaangalia Mungu anasema nini, afu kinachukua kile kitu kinaletea watu, ndipo watu wanaliona, ndipo watu wanasema amina. Oh, haleluya. Kwa maana Mungu siku zote huwa ananena kwa mafumbo. Hajawahi kunena jambo lolote wazi wazi, amenena kwa mafumbo. Biblia yote ni mafumbo, neno lote kwa nabii ni mafumbo. Inahitaji kipawa kikufumbulie fumbo, na kinafumbua fumbo kwa ufunuo, kwa upako, chini ya uvuvio, kwa nguzo ya moto ile ile, alafu nakuletea hii hapa, ndio unaiona, sema amina. Na basi wakati mhuduma anakuja chini ya upako, kila kitu kinyamaze kimya. Kisha hubiri neno chini ya upako, kisha kusanyiko likiona lina uhuru wa kusema amina, lina uhuru wa kusema haleluya, lina uhuru wa kushangilia. Neno likija kwa uvuvio linakuwa ni divai. Divai ambao wana wa Israeli Mungu aliwaruhusu wanywe walewe zamani hizo, na ilikuwa ni kivuli. Leo divai ni neno lilofunuliwa, neno lilitoa mafuta, na walevi ni sisi. Tulile, tulisikie, tunywe, tulewe, tutende kama walevi, lakini walevi wa kiroho. Divai, haleluya. Divai ni pombe ya mizabibu. Divai inaumuka, lakini juisi imepoa kama togwa, na ukiweka hapo itachachuka. Lakini wine, divai yenyewe ni bora siku hadi siku. Kadri miaka inavyokuwa mingi ndivyo inakuwa bora. Divai unakunywa mpaka unachangamka. Walikunywa Kana, harusi ya Kana, mpaka wakachangamka. Kama huchangamki basi hujaona. Mpate mlevi wa kawaida anaingia kwa baa, yule tunaita cha pombe, yeye akikohoa ni pombe, akipiga hatua ni pombe, akiongea ni pombe, akigusa tu baa ni kosa. Anasema hebu nipe kidogo, nipige moja kidogo, nichangamshe ubongo.
Wanampa, anapiga, anasema hii ni yenyewe. Asa hii ni yenyewe, hii imekolea. Mlevi, ulishaona walevi kabisa wa kienyeji wanatembeaga kwa mama weno na kwa mama Chakubanga, wanaonja onja mji mzima, afu wanaulizana wapi? Wasa kwa mama weno. Wanaanza kusema ila kwa fulani ilitakiwa vizuri lakini imechachuka, na kwa fulani ameweka maji mengi. Wanaweza kaichambua hata kuchambua ya fulani na ya fulani. Wasa ila kwa fulani ile ni yenyewe. Kwa wanasema ngoja tuende kazini afu tuirudie. Ndio wanairudia jioni, wakati wa jioni. Haleluya, wakati wa jioni ndipo wanaipata. Mungu nawabariki sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa pombe hunywewa jioni. Hata siku ya Pentekoste kilichowashangaza sio kulewa, kiliwashangaza kwamba ni asubuhi, kwamba sio jioni. Sasa ulevi ni jioni. Sasa jamaa saa 3 ndio kilichowashangaza. Kulewa ni kawaida, lakini kilichowashangaza kwa nini asubuhi? Sasa sikilizeni, naombeni mnisikize. Kama asubuhi ilikuwa vile, vipi jioni yenyewe? Hallelujah. Amen. Hey. Jioni ni mara mbili ya ile asubuhi. Jioni tunajiachilia, na huu ni wakati wa jioni. Mtaiona nuru wakati wa jioni, kutakuweko nuru wakati wa jioni. Kama ilionekana asubuhi, itaonekana jioni, na jioni itakuwa fainali. Ni jioni ya kweli kweli, na huu wakati ni jioni ya kweli. Tunapaswa tunywe tulewe, na kunywa ni kusikiza neno, sio pombe ya dunia. Ile pombe ya dunia ina maovu, mle mna matendo ya maovu ya mabaya. Biblia ikasema sasa msilewe kwa mvinyo, maana mvinyo wa dunia una maovu ndani, kuna ufisadi, lakini mjaze Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye inawafanya kuwa wasafi, kuwa watu waungwana, kuwa watu wa kweli, watenda miujiza, wanaoishi maisha matakatifu. Hiyo ndio divai inanena habari zake. Mpate mlevi vizuri aliyekolea pombe ya kweli, huwa anajaa upendo. Unasikia, nani ana hera kama mimi? Mpe viwili, mpe vitatu, mpe huyu. Nani ana hela kama mimi? Na nyumbani ameacha wagonjwa, na nyumbani huenda hata kuna njaa, anasahau tabu. Akishalewa vizuri anacheza mziki, lazima kuwe mziki. Huwa sehemu ya ulevi ina mziki, kuburudisha, kujisikia vizuri. Kuna wengine anarukaruka, kuna wengine anasema, wengine anafurahi mpaka machozi. Walevi, anatoka kwenye baa, anatembea barabarani, barabara yote ni ya kwake. Unasikia, nani mwanaume kama mimi? Barabara yote. Si gari nakuja sipika, anasema utadunda hapa, huniwezi, mimi ni mwenyewe. Yuko vizuri. Tunahitaji walevi wa kiroho ambao wanasahau majaribu, wanasahau tabu zote, wanasahau magonjwa. Amen. Wamejawa na nguvu sana mpaka shetani anakuwa mdogo, mpaka majaribu kwao si kitu. Ungeweza kuwazia Paulo na Sila wako kwenye majaribu, wamefungwa minyororo miguuni, wamefungwa minyororo mikononi, lakini wakiwa walevi wa kiroho wakatazamana, wakaimba nyimbo katikati ya kufungwa, wakasahau vifungo, wakamtukuza Mungu mpaka minyororo ikakatika, mpaka gereza ikaachia. Tunahitaji walevi wa namna hiyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Haijalishi shetani amekufunga kwa magonjwa ya kansa, kwa magonjwa ya vidonda vya tumbo, kwa magonjwa sio ya tezi dume, sio kwa magonjwa ya kitu gani, kisukari, kata hiyo minyororo kwa furaha iliyoko ndani yako. Mwimbie Mungu nyimbo.
Usiwazie magonjwa, wazia ushindi. Imba nyimbo za ushindi, kisha minyororo ya magonjwa itakatika. Waweza kutoka hapa kwenye ibada hii umeponywa bila kuombewa. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu anapenda kufurahiwa. Mungu huwa anapenda kushangiliwa. Mfalme yeyote anapenda kusifiwa, anapenda kushangilia. Akipita raia zake wafanye hivi, hata washike bendera wafanye hivi. Wakati mfalme anapita, wakati rais anapita, anapenda raia wake wafanye hivi, wasimame kando ya barabara, watande barabara huku na huku, na wanafunzi wa shule watoke, washike vibendera wafanye hivi. Rais anapita, rais anapita. Kama wa dunia anafanya hivyo, vipi sisi mfalme wetu wakati anapita? Yesu anapita asubuhi ya leo. Yeye ni neno la saa, yeye ni nguvu ya Mungu, ni ujumbe wa saa, imejaa upako. Amen. Haleluya. Popote Yesu alitembea kulikuwa na kelele. Akapanda punda na mwanapunda pembeni, akaingia Yerusalemu kwa shangwe. Wakatandika vitambaa, wakatandika matawi, wakashika na mingine mikononi. Yerusalemu ikawashawasha, Yerusalemu ikawaka moto, ikataharuki. Za Hosana, Hosana, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Haleluya! Wakashangilia, wakaimba, wakapiga kelele. Madhehebu yakasema, huyu ni nani? Kitu hiki ni nini? Tunapaswa tupaze kelele hapa Sumbawanga Katusa, maskani ya Gosheni, hadi mji utaharuki, waseme hawa ni nani? Hiki kitu ni nini? Nini kimetokea Sumbawanga? Ni kitu gani hicho? Tuambie mfalme anapita, Yesu anapita. Yesu Mnazareti anapita. Alianzia Jerusalem, anaishia Marekani. Tumeiona nyota yake magharibi. Wao waliona nyota yake mashariki, sasa ni magharibi. Oh, haleluya! Mpigieni Bwana makofi ya shangwe. Kuta za Jeriko zilianguka kwa kelele. Ukitaka kuangusha magonjwa ni kwa kelele za furaha. Nikwambie ndugu, usiwazage magonjwa. Ukiwaza yatakumaliza. Usiwazage matatizo, usiwaze madeni, usiwaze umaskini. Wazia mafanikio, wazia mambo mema, endelea kuyataja, alafu Mungu atayaumba kwako, kwa sababu unayataja, unayakiri, unayaishi kwa vyovyote vile. Na Mungu ataamurisha, atashurutisha baraka zikufuate. Anasema huwa analazimisha hali za mambo ziunge mkono yule mtu anayetaja jina lake kwa usahihi. Mungu hafeli. Kwa nini unakaa upande wa kufeli? Shetani ndio wa kufeli. Mungu ni mshindi. Hata katikati ya kifo tangaza uzima. Kwenye kaburi usitangaze kushindwa, tangaza ushindi. Hata kitu kimeoza sema ni kizima, afu endelea kukishuhudia ni kizima. Mungu anafanya njia nyingine. Huwa anashurutisha maumbile yatii kile neno limesema. Yona alikataa kuwa kwenye tumbo la samaki, alikataa kuwa chini ya bahari, alikataa kumezwa na kimdudu. Akasema hapa niko nchi tambalale, macho yangu yanakabili Yerusalemu. Na Mungu amesema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakapoingia shidani, wakatubu dhambi yao, wakaungama makosa yao, nitawasikia nikiwa mbinguni, nami nitawaponya, nitawafanyia njia. Yona akachukua hilo, akaita matatizo yote ni ubatili. Neno la Mungu ni kweli. Asubuhi ya leo, chukua matatizo weka pembeni. Chukua neno la Mungu, useme Yesu ni mshindi.
Yesu ni mshindi, ameshinda kuzimu, ameshinda mauti, ameshinda kaburi. Yeye ni mshindi na wanaomfuata ni washindi. Hatuko miongoni mwa wanao sita sita, tuko miongoni wanaoiamini ile kweli. Oh, haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko hapa, ni saa yetu, ni muda wetu. Tumia muda wako vizuri. Hii ni saa ambayo Mungu alikutengea. Roho wa Bwana alikutengea nyakati hizi. Hii sio zamu ya Petro. Hii sio zamu ya Branham. Hii sio zamu ya Paulo. Hii ni zamu ya bibi harusi, zamu ya mwaminio. Branham alicheza nafasi yake kulileta neno. Saizi bibi harusi analichukua neno lo neno na nabii Branham analiishi. Yeye anapaswa alichukue liwe matendo. Tunalichukua neno liwe matendo, lisibaki kwenye karatasi, lisibaki kwenye kanda. Tunyonye kanda zote, tunyonye sauti yote, tunyonye vitabu vyote. Mwendee malaika, mwambie nipe kitabu, nawe ukile kitabu kikutia uchungu. Amen. Oh, haleluya. Niko na somo hilo, kama nitatoka Moshi nirudi, niko na somo hilo, mwendee yule malaika. Kama Bwana atanivuvia nihubiri kule sijui, lakini niko nalo moyoni. Mwendee yule malaika, amwambie nipe kitabu. Na yule malaika anayesema mwendee sio Branham, nguzo ya moto. Nguzo ya moto ndio ina kitabu. Yesu ana kitabu. Alimfunulia Branham akwambie, lakini yeye bado ndiye anacho, na akikutokea anakupa vile vile alivyompa Branham. Unanena kama Branham, unatenda kama Branham, unaishi kama Branham. Maana Yohana aliambiwa mwendee malaika yule wa kimbinguni, ile nguzo ya moto. Yakobo alimwendea yule malaika wakati wa jioni. Yakobo ili abadilishwe kutoka Yakobo kuwa Israeli, ilibidi amwendee yule malaika, akapiga naye mieleka mpaka asubuhi, akamgeuza jina. Na huyu malaika nguzo ya moto aliyemtokea Branham anakutana na wewe. Na ndiye alikutana na wanafunzi siku ya Pentekoste, mwendee yule malaika. Yesu akamwambia subirini Yerusalemu, mkutane na yule malaika. Amina. Sasa hivi mimi siwafai, maana niko kwenye mwili. Acha nirudi kwa Baba nikauondoe mwili, nije kimalaika. Ndipo nikikutana nanyi ndio mtaelewa message niko nayo. Yeye amenena ndani ya Branham. Inapaswa huyu aliyenena na Branham akujie, alafu akwambie ujumbe aliounena kwa Branham, kwamba ujumbe unasemaje. Sasa leo waamini wa ujumbe wanamwacha Mungu kwa Branham, wanamwacha Mungu kwenye kanda, wanamwacha Mungu kwenye vitabu, hawataki kumchukua awe Mungu wao ili wawe na matendo hayo. Wanaacha kwenye vitabu, wanaacha kwenye kanda. Mimi nilivyofunuliwa, namchukua Mungu wa kwenye kanda, namchukua kwenye vitabu, namchukua Mungu wa historia, namchukua Mungu wa Branham awe Mungu wangu leo. Leo, sio baadaye, sio kesho, leo leo awe ni Mungu wangu. Oh, haleluya. Amen. Watu wanaelewa neno vibaya. Wanaposikia Joseph anasema mrudishe nabii mimbarani, wanafikiri ni kuacha kuhubiri. Wanaposikia nabii anasema kwamba Mungu hajaleta neno kwa yeyote ila kwa mmoja, Branham, hiyo ni kweli. Mungu hatumiagi kundi la wahudumu, hiyo ni kweli. Anatumiaga mtu huyu, alafu hao wengine wanachukua kwake. Sasa anaposema hivyo wanadhani anakataa watu kuhubiri. Na ndipo wamejitoa makanisani, wako kwenye nani, wanasema sisi tunatii. Alichosema Joseph, hamjatii. Maana ukiondoa neno na unadai unatii ni muongo. Ukiondoa Efeso 4 umeharibu. Sasa Efeso 4 ndio zinamsikiza Branham, ndio zinasikizisha watu kanda, na zinahubiri kanda, na hazina neno lake lenyewe. Neno halijawajia huduma tano. Neno limemjia mtu mmoja Branham. Kisha huduma tano zichukue kwa Branham, kisha ziwape watu neno, ujumbe wa Branham. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Ila tunasema Wao watuache tulioitwa. Kama wao hawajaitwa wabaki hivyo hivyo, kwa sababu hata hivyo siwatumikii wao, namtumikia Mungu aliyeniita. Ukisema Helatano Bwana sio anafanya nini, wanasema huyo ni nabii wa uongo. Acha waniite nabii wa uongo, Mungu ananijua vinginevyo. Kwa sababu wao hawakuniagiza, wao hawakuwepo wakati nanitokea. Mimi ninauelewa vile Mungu ananielewesha. Kama unaelewa vile wewe unavyoona umeelewa, wajibika kwa vile unavyoelewa. Mimi natenda vile nimeelewa, kwamba mwenye neno ni mtu huyu. Nanyi ni mashahidi hapa. Kama kuna siku yoyote nimewapa mawazo yangu, siku zote nimesema Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Nilipomaliza katikati ya wiki nikawekea Branham, msikie anavyosema, muone kama huwa anawaambia ni ukweli. Maana kanisa labidi pia liwe linamsikia Branham moja kwa liwe najua, ala, kumbe mhudumu wetu yuko sahihi. Maana anavyosema Branham ndivyo kumbe huwa anatuambia. Hicho ndicho Joseph anasisitiza. Bwana na wabariki. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Mko vizuri, mko na amani. Amen. Achana nayo tu. Amen. Sikiliza ndugu yangu. Jina la Bwana bariki sana. Nirudi hapa. Naweza kuwahubiri mpaka kesho. Kwa niwieni radhi. Niende kwenye jambo lenyewe. Ujumbe wa kuchagua bibi harusi. Muone Mungu anavyoichukua kwa uzito. Aya 47 Branham anahubiri hivi. Sasa ni jambo zito sana unapoenda kuchagua mke. Mwanaume unapoenda kuchagua mke. Mwanaume, hilo ni jambo zito. Na dada, unapokubali ombi la mwanaume ni jambo zito sana. Sio ovyo ovyo. Sio sasa, nimechelewa kuolewa basi huyu huyu. Kama ni kuchelewa chelewa tu. Paka aje wa kweli, yule ambaye moyo utarizika. Sikiliza. Kwa kuwa nadhiri hapa ni hata kifo kitakapotutenganisha. Hebu wazia, vijana hao tutakaowaita wanaenda kutenda jambo ambalo ni viapo mbele za Mungu mpaka kifo kiwatenganishe. Unaunganishwa na Mungu na mtu, unaunganishwa na mtu kwa maisha yako mpaka kifo ndicho kiwape uhuru. Ni jambo la mchezo. Utakuwa naye kwenye haya maisha, tena maisha yenyewe wakati mwingine ni ya muda mrefu kuliko ulipozaliwa. Umezaliwa ukafika miaka 20 na kidogo, afu utaishi naye mpaka kifo. Ni zaidi ya miaka 40 kuliko ile umezaliwa ukiwa kwa baba na mama. Huyu mwingine unaishi naye miaka mingi kuliko kwa wazazi wako. Huyo mtu unachagua ovyo ovyo, afu ndiye atakupikia chakula, ndiye atalea watoto wa viunoni mwako, awe mama kwao. Huyo mtu unachagua ovyo ovyo. Najua watu hawaichukui uzito. Jambo hilo ni zito sana. Huyu mtu anaenda kuwa ndio wewe. Yaani kwamba yeye ndio wewe na wewe ndio yeye, na mnashirikiana kuleta kizazi chako. Huyu mtu kwa maisha yako ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mama, ni zaidi ya mdogo wako, ni zaidi ya kaka yako, ni zaidi ya yote yule. Yeye ni mwili kwa mwili, ni damu kwa damu, ni maji kwa maji. Huyu mtu ni wa mchezo? Unachukulia yale mama. Watu wengi wanasikia wanaongea lugha nyepesi nyepesi eti si mke ni rafiki, si mke ni nani. Ni zaidi ya hivyo. Ni rafiki plus, ni ndugu plus, amen, ni mwenzi wako plus, ni zaidi ya maelezo. Na hiyo yote inaweka mfano wa Kristo na kanisa. Inapofikia Kristo na kanisa, Yesu anawekaga vitu vyote pembeni. Anaweka vyote pembeni. Malaika wanamsifu, akaachia sifa zote za malaika, akaweka heshima zake zote mbinguni, utukufu wake, utajiri wake wa mbinguni, akashuka chini aungane na mke wake maskini, akanyonya maziwa ya mwanamke kwa ajili ya mke wake, akalala kwenye hori la wanyama kwa ajili ya kumpata mke. Ni jambo la mchezo. Akatembea kwenye maisha haya ya mwili huu Mungu mwenyewe akavaa mwili huu ili ampate mke. Akaacha mbingu. Mbingu kwake si kitu akilinganisha na mke wake. Malaika kwake si kitu akilinganisha na mke wake. Hata sifa za malaika kaziacha. Yaani akawa mdogo kuliko hata malaika. Akawa mdogo punde kuliko malaika, akawa mtumwa, tena mtumwa wa msalaba. Akakubali msalaba umkokote. Yaani apate mateso, mateso ayakubali. Anyenyekee mpaka mateso. Nenda huku, anaenda. Fanya hivi, anafanya. Lala chini, wakamchapa. Ingiza taji ya miiba kichwani, akakubali. Nini? Mke. Beba gogo, akasema sawa. Fikisha Golgotha, akasema sawa. Akaanguka mara kadhaa, wao wenyewe wakaona hafikishi. Wakamkamata Mwafrika Mkirene asaidie. Nini Yesu? Mke. Unacheza na hiyo? Unacheza hiyo? Ilipofikia Yesu na mke, Mungu akamuuliza maswali Yesu kwenye bustani ya Getsemani. Unakubali uchukue mateso ya mwenye dhambi mke wako? Sana, nakubali. Unakubali uende kuzimu kwa ajili ya mke wako? Sana, nakubali. Unakubali kuachana na mimi Mungu? Akasema nakubali. Yaani unakubali uniache umpe mke? Asa baba, mke wangu simwache. Kama inanibidi niachane nimpate, niko tayari. Ndio yale maombi aliyokuwa anaamua mpaka jasho likawa kama matone ya damu. Ni maamuzi magumu kuliko wewe unayowazia. Hiyo ni ndoa. Ndoa sio jambo la mchezo. Wewe unashika ndoa unaininginiza hivi, mke wako unamfanya kama kakitu fulani kaovyo. Hujaelewa neno wewe. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa mpaka kalifia. Una uwezo wa kumfia mke wako? Pima upendo wako kwa mke. Una uwezo wa kumfia? Kama imetokea kifo kimesema chagueni, ila mimi nataka nimchukue mke wako, ila ukipenda nikuchukue wewe, utapenda nini? Walio wengi watatupia kwa mke kwamba kimchukue ili aoe mwingine. Hiyo inadhihirisha huna upendo. Kama una upendo mzuri utasema kifo kije, mama ubaki. Baki ulee watoto. Hivi mlijua umri wa wazee kama hawa, na mimi nakaribia wazee kama wakifiwa na wake hawadumu. Hawadumu. Tayari alishakuwa na tumagonjwa tunanyemela twa kisukari. Tayari anavaa miwani yake msaidie macho. Mke wake ndiye anajua miwani inakaa wapi. Ndiye anayejua muda wa dawa ampe saa ngapi. Sasa ameondoka. Jamaa hajui miwani iko wapi. Chakula sijui apike saa ngapi, ajishughulishe jikoni. Wanakufaga kabla ya wakati. Mke ni mtu muhimu sana. Kama Mungu mwenyewe ameshindwa kuvumilia mbinguni mpaka shuka mpate mke. Ndugu yangu kutoka Geita ameshindwa kuvumilia mpaka mpate mke Sumbawanga. Panda magari, simamisha kazi, msumbue baba, msumbue mjomba, msumbue na ndugu mwingine, twendeni Sumbawanga, nimempata kipenzi changu. Sio jambo la mchezo. Kafika Sumbawanga, akajua hapa mjini ndio mambo yanaisha. Wakamwambia tena kuna safari kutoka Sumbawanga kwenda Laela, kutoka Laela uvuke kijiji mpaka kijiji kingine, huko ndiko kunampata. Akasema yote kwa yote, yote kwa yote, yote kwa yote, mchungaji nipe mtu atupeleke, nataka mke, nataka mke. Sio jambo la mchezo. Na dada unayeshughulikiwa hivyo afu ukaishi mbele za hao watu ovyo, ona utakavyowasumbua. Wakati mwanaume akikupenda, familia yote imekupenda. Wakati wanakubali kutoa mahali, wao wote familia wanakupenda. Na wanataka kijana akikuoa uwe faida kwao. Na wajisikie wameoa mama wa maana. Na awe msaada kwa familia yao. Unaleta mchezo. Unasema mimi napendana kijana tu, baba simjui wala mama yake simjui. Wewe unaharibu ndoa. Usipompenda mama wa huyu, humpendi kijana. Usipompenda baba wa huyu, humpendi kijana. Usipompenda mjomba wa huyu wala shangazi wa huyu, humpendi kijana. Kama unampenda utapenda na ndugu zake wote. Tunampenda Yesu mpaka kiti chake cha enzi, mpaka wale malaika, mpaka wenye uhai wanne, mpaka wajumbe wote, Wateule wote, chochote cha Yesu tunakipenda, kwa kuwa mbingu yote pamoja na Yesu wametupenda. Tunapendwa na Yesu na kila kitu upande wa Yesu kinatupenda. Mpaka malaika wao wanashuka wanakuwa hapa ibadani, kwa sababu chochote Yesu amependa nao wanapenda. Na sisi tunapaswa tupende Yesu na vitu vyake vyote. Tumpende Yesu na nabii wake, tumpende Yesu na wachungaji wake, tumpende Yesu na waaminio wake, tumpende Yesu na mashemasi wake, tumpende Yesu na kila kitu. Mnampenda Yesu Kristo? Shangilieni kama mnampenda. Amen. Ni tamu eti inakolea. Hivi ndivyo tunaagana, naenda Moshi. Hivi ndio tunaagana. Kwa hiyo nitakuwa nawakumbuka, mtakuwa mnanikumbuka. Mungu nawabariki sana. Amen. Nadhiri hapa ni hata kifo kitakapotutenganisha. Hivyo ndivyo inatupasa kuidumisha. Nawe unaweka nadhiri hiyo mbele za Mungu. Ala. Kwa hamuwekeani kule kwenye mti. Watu wengine wanasemaga hata tukiahidiana pembeni nadhiri. Nakwambia sio nadhiri hiyo. Huko mtadanganyana. Twende mbele za Mungu. Nakumbuka ni Esau ambaye amechoka, anakuja kwa Yakobo. Anasema, dogo, nimechoka, njaa, nipe dengu kidogo. Sasa unataka dengu? Nipe haki ya mzaliwa wa kwanza, mimi ndio niitwe wa kwanza kuzaliwa. Sasa dogo, hilo hilo nakupa. Sasa hatupeani kienyeji, tuapiane mbele za Mungu. Ukiniapia mbele za Mungu, yani Mungu awe maneno yetu yawe mbele za Mungu, Mungu awe shahidi. Akasema naweka mbele za Mungu. Asa chukua sio dengu tu, hadi mchuzi wake. Jamaa kauza haki ya mzaliwa wa kwanza. Na Bwana anasema kwenye Ukristo huku, kama ndugu angekuahidi kita udada, ungeamini kidogo, lakini ungesema nathibitishaje? Aseme mimi kama Mkristo nachukua mikono naweka juu ya Biblia, Mungu awe shahidi. Asangekuwa amemaliza maswali yote. Akichukua mkono akaweka kwa Biblia, akaniapia kwamba Mungu ahusike nisipotimiza, amemaliza. Asa ningerizika kabisa. Nabii ndivyo anavyotuambia kwenye ujumbe wa mtawala mkuu, mfalme na mtawala mkuu, anasema hivyo. Bwana tujalie sana. Ngoja nirudi hapa kuchagua bibi harusi, ndipo naendelea napo. Amen. Nawe unaweka nadhiri hiyo mbele za Mungu kwamba ni mauti tu yatakayo watenganisha. Nami nafikiri inatupasa mtu mwenye akili timamu anayepanga maisha yake ya usoni, inampasa kuchagua mke huyo kwa uangalifu sana. Jihadhari unayofanya. Nawe mwanamke, naye mwanamke anayechagua mme ama anakubali chaguo la mme, inampasa kuwa mwangalifu sana kwa yale anayofanya, na zaidi sana siku hizi. Maana hizi siku ni za uovu sana na udanganyifu sana. Sasa binti, nikwambie ulivyo na mtego mkubwa. Binti ndiye ana shida kubwa kuliko mwanaume. Sisi wanaume ndio tunaamua, lakini mwanamke yeye anapokea sawa swala la mwenzake, ombi la mwenzake, kama ndio au. Sasa mtihani unakuja, unajueje kama huyu jamaa anakudanganya au hakudanganyi? Maana huna uwezo wa kuingia ndani. Ndio hao mabinti unaona ana watoto nyumbani kwao, kila mtoto baba yake. Ni kwa sababu yule aliyemfikia wa kwanza alimwambia akamwamini bila uhakika, bila kuchunguza. Alafu akaanza kumpea kabla haijathibitika. Kumbe jamaa anamdanganya. Akampa mtoto, akamkwepa. Sasa ndivyo amenifanya. Alikuwa ananiita hane. Alikuwa anani, usione binti ana mtoto kwao ukadhani ni malaya. Si shida tu hakumshirikisha nani? Mungu. Atembee kwa njia ya nani? Ya Mungu. Na asitoe mwili wake kabla ya nadhiri. Anatakiwa nadhiri zisipitike mbele za kwamba hayo unayoniambia unamaanisha twaweza kwenda kwa wazazi. Usimpee mpaka ithibitike. Hivi unavyosema unanipenda niwe mke wako unamaanisha? Sasa kama unamaanisha, muone mchungaji wangu. Hiyo namba moja. Ukiona anakwepa, anataka kudanganya.
Akikubali kwa mchungaji, unasema hatua ya pili kwa wazazi. Twende kwa wazazi. Sasa wewe ungenipa tu mzigo. Nasema mzigo sikupi, biashara sikupi. Paka nihakikishe. Tumemaliza kwa pasta, tunaenda kwa wazazi. Afu unamaanisha chukua chochote kwenu pelekea wazazi. Nione kama unamaanisha. Anachukua, anapeleka. Sasa twende kanisani mbele za Mungu. Ndio nitajua unamaanisha. Ndio hivi wamekuja. Kumbe kijana anamaanisha. Naomi wewe ni kiboko. Kumbe hukutaka huko kudanganywa. Saa hizi wanaume vingi ni vijanja. Naomi akasema, nakuaminije Bwana Mickson? Hata kama ni wa ujumbe, hata kama tuko imani moja, Nataka nikuhakikishe. Pastor ajue. Pastor kajua. Na pastor mmoja akijua wote tumejua, tutashirikishana. Na mimi nikaambiwa na pastor. Pastor, hela tano, niko huku si Morogoro sio, niko hapa huku. Na kijana wangu Mickson na dada Naomi, naomba wapokee. Nikasema niko tayari. Umeshughulikia kila kitu sasa? Nimeshughulikia. Iko? Sasa iko sawa. Tunaaminiana. Nikasema waje, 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 waje. Jina la Bwana barikiwe sana. Tungeweza kumpokea kijana pekee wa imani, lakini tukasema sisi ni wakarimu. Waaminio wa Kristo ni wakarimu. Hata baba hawajaamini imani hii, sisi ni ndugu zao, kwa maana wanaoa binti yetu. Sasa tunawapokea kwa gharama yoyote ile, hata kama hamna ndugu Sumbawanga wa kimwili, sisi ni ndugu kupitia kijana wenu. Kama ni wengine wangesema hao wazazi hatuwajui, sisi tunajua wa imani yetu tu, lakini huyu hakuning'inia, alitoka kwa wazazi. Kwa hiyo kasema, kumbe ulimaanisha dogo. Nao anasema njoo nikuone, hadi kwa mchungaji wa Sumbawanga. Miki huyu hapa. Sasa ala, unamaanisha peleka kitu kwetu. Wazazi hao hapo wamepeleka. Haya, twende kanisani tuone. Ndio niko hapa kuhubiri. Hii ni kali sana hii. Sio muda mrefu nitawaita hapa. Alafu tuwahoji maswali mkisikia mbele za Mungu. Alafu wanaenda kufungana vifungo vya maisha. Twende mbele kidogo tu. Amen. Mwanaume yampasa kufikiria na kuomba kabla hajachagua mke. Nimewahoji, wamefanya hivi. 51, sikiliza aya 51. Na right tungechunguza yale tunayotenda wakati tunapoenda kuoana, tunapojichagulia wake zetu, waume zetu. Right tungeyachunguza kwa makini. Mwanaume yampasa kuomba kwa bidii sana, kwa maana anaweza kuangamiza maisha yake yote. Kumbuka nadhiri ni hata kifo kitakapo tutenganisha. Naye anaweza kuangamiza maisha yake kwa kuchagua vibaya. Vipi ukichagua mwanamke vibaya? Uliona tu kaumbo kazuri kasura na kaumbo kazuri ka namba 9, si ka namba 6, namba 9, vyote vile. Alafu kadhani hako ndiko kamekuvuta macho. Usijue tabia yake. Hiyo maumbo na sura nzuri huwa zinaisha tu hata miezi mitatu ni mbali. Baada ya hapo tabia. Huoni tena uzuri wala maumbo, tabia ndio unaanza kuishi nayo. Hapo ndipo wengi wao wanachanganyikiwa. Tabia kisha kuwa mbovu, kale kaumbo hakaonekani tena. Wala kasura kazuri hakana maana. Unaanza kuona ni kinyago kabisa. Tabia ndio namba 1. Tabia ndio utakayoishi nayo maisha yako yote. Sasa tabia, kasura ni kazuri, kaumbo ni kazuri, hapiki. Alafu kimsemesha kiburi. Sasa nikusikie wewe, namsikia baba yangu na mama yangu, wewe ulinizaa. Inakwendaje hapo? Wewe uko mwanaume hapo, mwanamke hakusikii uliyemuoa. Anamsikia baba yake au rafiki yake au ndugu yake au kaka yake au dada yake. Utaishi? Unafika mahali unakwama. Nikuta tumefanya hivi na hivi. Unakuta yuko sokoni. Unarudi vipi? Anasema mimi niliamua nifanye hivi. Hiyo ndoa inakuwaje? Unarudi nyumbani hayupo. Akirudi ana whisky mkononi, chupa moja huku na nyingine. Ameshushwa na bodaboda hapo. Alafu kila siku bodaboda huyo huyo.
Kila siku bodaboda huyo huyo. Kuna ndoa hapo? Mwanamume utakufa kabla wakati. Ndio maana nasema utaangamiza maisha yako kwa kuchagua vibaya. Kuwa makini. Kuwa makini. Sasa huyo mtu utaishi naye maisha marefu hapa duniani kuliko mtu mwingine. Ndio yupo wakati umelala fofofo huna ufahamu. Vipi kama amechanganyikiwa anachukua kisa na kuchoma usiku? Vipi kama anachanganyikiwa na kuwekea sumu kwenye chakula? Mtu ambaye utaamini chai yake, chakula chake, inabidi uwe mchunguzi, umeridhika kabisa. Naomba mnisikie vizuri. Bwana anatujalie sana. Mwampenda. Sikiza kitu kingine. Kwenye ujumbe wa harusi ya mwanakondoo aya 81 na kuendelea. Sasa ndoa kwa namna moja ni mfano. Ndoa ya hapa duniani ni mfano wa ndoa ya mbinguni. Sasa hebu na tulipitie kwa dakika chache tu kulisimulia kwa muda mfupi. Jambo la kwanza liliopo, inabidi uamuzi ufanywe. Jambo la kwanza linalotakiwa katika ndoa ya kawaida ni kwamba uamuzi hauna budi kufanywa. Msichana huyo hana budi kufanya uamuzi wake kama anamtaka mvulana huyu, na kijana mwanaume huyo kama anamtaka msichana huyo. Inabidi uamuzi ufanywe, nawe huna budi kuufanya. Anapaswa awe ndiye mwanamke pekee ulimwenguni unayempenda, naye hana budi kuwa ndiye mwanaume pekee. Kama sivyo, basi ulifanya uamuzi mbaya. Sasa kesho utaanza kuona wengine na kutulichagua na hapo ndio shida inaingia. Tunapaswa tujiridhishe. Uwe kijana umejiridhisha kabisa, wa kike umejiridhisha kabisa. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa kufanya maamuzi kwa Kristo. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kujiamulia kama utamtumikia Mungu na kumchukua kama mwokozi wako, ama hutafanya hivyo.
Amen.
Je, utautumikia ulimwengu? Je, unamtumikia Kristo?
Amina.
Je, utamtumikia Kristo?
Amen.
Amina.
Inakubidi kuamua.
Amina.
Amina Bwana Yesu.
Inabidi uamuzi ufanywe.
Amina.
Ndio.
Unapoamua kwamba ama utaenda kumtumikia Mungu au mali, ndipo basi unachukua uamuzi wako, lakini uamuzi hauna budi kufanywa.
Amen.
Amina.
Amina Bwana Yesu.
Amina, amina.
Halafu basi baada ya uamuzi kufanywa ya kwamba wewe utamtumikia, ndipo uchumba unafanywa.
Amina.
Hilo unalipata hilo madhabahuni. Kwa
Amina.
Amina.
uchumba ni wa madhabahuni.
Madhabahuni. Amina, amina, amina.
Meshaona?
Asante Bwana.
Sio wa mitaani, sio kwenye hoteli.
Ah. Ah.
Uchumba unaupata madhabahuni. Hilo unalipata madhabahuni.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Inakupasa kufanya uchumba kabla ndoa hii haijafanyika. Na hivyo ndivyo ilivyo na kanisa la Kristo.
Ndio.
Inabidi iwe ni uchumba na Kristo.
Amina.
Na ahadi, uchumba, uhusiano wa kimapenzi.
Amina Bwana Yesu.
Amina. Amina.
Unavyo moyo wako unapopendana na Yesu, mfano wake ni kijana akimpendana na binti.
Amina.
Bwana tujalie sana.
Amina.
Wakamuuliza nabii swali la 313. Ndugu Branham, nini maana ya kutangua ndoa? Je, watu wale wako huru kuoa au hili ni jina tu la talaka? Ningependa maelezo machache juu yake. Nabii akajibu aya ya 193. Hakika wameoana. Mradi tu wametoa hiyo nadhiri, wameoana.
Amina.
Ni kama tu kwa mvulana, kama mvulana anaahidi msichana kwa nia njema. Kama mvulana anaahidi msichana kwa nia njema, yeye ana wajibu kwa msichana huyo.
Amina.
Yeye ni kama tu aliyemuoa.
Amina.
Jambo pekee sheria ifanyayo ni kuwapa ninyi hati ya kuishi pamoja kama mume na mke.
Amina.
Lakini mwanaume anapomwambia mwanamke, nitakuoa mpenzi, nitakuchukua wewe kama mke wangu, je, utanikubali? Afu binti akasema ndiyo nakubali. Yeye ameoa.
Amina.
Nami tutachukua nadhiri hapa, watafanya hivi. Aya 194, hilo swali la 313. Nadhiri yako ni takatifu.
Hiyo ndiyo ikuozayo, haidhuru. Kinachokuoza ni nadhiri yako, ahadi yako kwa mwenzako.
Ndiyo.
Hakuna mhubiri awezaye kuwaoza, wala hakimu, wala chochote kile. Ni nadhiri yako mwenyewe kwa Mungu na mwanaume huyu.
Amina.
Amina.
Wewe unalifanya hilo mbele za nani? Kwa huyo mwanaume. Mungu ndio shahidi. Amina.
Amen.
Unapoahidi umeolewa.
Amina.
Dada unanisikia mama?
Amina.
Unapoahidi umeolewa. Maanake kuanzia saa hiyo hupaswi kupepesa macho kwa mwanaume mwingine.
Ndiyo.
Hupaswi kusikia mluzi wa mtu mwingine yoyote.
Amina.
Michakacho yoyote pembeni huioni. Unamwona mtu Miki mbele. Ni Nixon tu peke yake.
Amina. Ndiyo.
Mtu akisema nini na unasema pete, unamuonyesha pete.
Asante.
Mimi
Amina.
unapotoa maamuzi Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu kingine chochote, dini nyingine yoyote, mhubiri mwingine yoyote, pembeni, kitabu chochote kingine cha dini mbali na huyu, pembeni.
Kabisa. Amina. Ndiyo.
Si Jehovah Witness wanakupea kitabu namwambia si. Sisikii wanaume wengine.
Ndiyo.
Si Sabato anasemaje sasa sisi?
Baba.
Si Mwanglikana, sio Pentekoste, sio Mkatoliki, sasa mimi nina mtu tu huyu.
Amina.
Ujumbe wa sana usi. Mshenga aliyekuja ni William Marrion. Neno na mshenga. Mshenga amekuja nyumbani, akagonga hodi, wazazi wakampokea kwa ajili yangu, kwa ajili ya yule kijana. Wakakaa mezani, wakajadiliana, wakaelewana. Mimi ndio namwangalia huyo kijana peke yake.
Amina Mungu.
Bwana tujalie sana.
Asante Bwana.
Unajua shetani mwovu sana.
Sana.
Mara nyingi watu wakishachumbiana ndio binti anakuwa rahisi sana. Ndio na kijana ama binti anakuwa rahisi kwake sana. Ili avunje ile nadhiri. Kuweni makini.
Amina.
Bwana tujalie sana. Tumeona watu wakichumbiana, baada ya muda hawakuoana. Huyu akaolewa kwingine, huyu akaoa kwingine. Mmevunja hizo nadhiri na itakutesa maisha yako hizo pepo hazikuachi mpaka utubie kinaganaga.
Yote. Ni kweli.
Bila hivyo utakuwa unakoseaga tu, unakoseaga tu, unakoseaga tu, kwa sababu ulikosea ya kwanza, kwa sababu uliweka nadhiri uliweka nadhiri mbele za Mungu afu kaivunja, na Mungu hakubali jambo hilo.
Kabisa. Kweli.
Kwa mikosi inakuandama.
Ndiyo. Amina.
Kuweni makini. Mungu sio mjomba, Mungu sio babu wa kuchezea.
Ni kweli.
Unaposema weka mikono yako juu ya Biblia, maana kuna hapa kwa Mungu, na ukisha hapa kwa Mungu, Mungu atakuwajibisha.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Mungu natusaidie sana.
Amina. Tusaidie Bwana.
Okay.
Amina Bwana Yesu.
Amen. Nampenda.
Amina.
Ilikuwa swali la 313. Sikiliza sasa, mnisikie vizuri. Amen. Aya 195. Tazama. Unasema ndugu Branham, je, hilo ulisema ungejibu hilo kwa Biblia kwamba kuchumbia ni kuoa? Branham anataka tujibie kwamba kweli kumbe kuchumbia ni kuoa. Unataka ulisema ungetujibia hilo kwa Biblia? Je, unataka Biblia kwa hilo? Je, mnataka Biblia kwa hilo?
Amina.
Niwathibitishie kuchumbia kuoa.
Amen. Amina.
Inueni mikono yenu mkitaka.
Amina.
Amen.
Nione, je, Branham anasema kumbe ni kweli kwa Biblia kuchumbia ni kuoa? Sasa tuna dakika karibu 6 au 8. Vema. Aya 195, 96. Yusufu mumewe akiwa mtu mwenye haki, mumewe aliyemposa tayari aliitwa mumewe.
Amina.
Amina.
Alichumbia tu akaitwa ni mumewe.
Amina.
Twende mbele. Na mbingu ndio zilizosema, malaika akishuka toka mbinguni akileta ujumbe, maana Mungu ameleta ujumbe. Mbingu zikasema, Yusufu usikose kumchukua Mariamu mkeo.
Ndiyo.
Mbingu zilijua yule ni mke wa Yusufu.
Amina.
Amina.
Twende mbele. Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, alikuwa akiazimia kumwacha kwa siri kwa ajili ya haya, lakini kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ona, na malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, amekwisha oa, yeye alikuwa amemwahidi.
Alipoahidi tu alikuwa amesha. Kwa hiyo na ahadi ndio nadhiri. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nabii anasema nadhiri ndio ikuozayo. Umeelewa maana yake?
Amina.
Yaani kwa lugha nyingine, ahadi unayomwahidi mwenzako mbele za Mungu ndio inayokuoza.
Amina.
Sio mchungaji, sio hakimu. Nadhiri yako ya kutoka kinywani mwako, maneno yako unayatoa kwa mwenzako mbele za Mungu, Mungu akawa shahidi, umeoa. Kabla ya hivyo bado hujaoa, huko kwenye maamuzi. Kwa hiyo inapitia maamuzi, ukishajiridhisha ndio nafikia kuchumbia, ambapo inaambatana na nadhiri. Uchumba unafungamana na nadhiri. Ukishaahidi mnabaki mnasubiri sherehe ili uje ukabidhiwe sasa mtu wako ndio ukaishi naye kinyumba. Lakini kwenye uchumba mnapaswa muwe waaminifu.
Ni kweli.
Wakati Mungu amempa Adamu mke, hakuwa amewaambia wajuane. Mnafahamu hilo?
Amina.
Walikuwa wanaishi ni wachumba. Walikuwa hata wako uchi hawajui. Kwa hilo jambo walikuwa hawajui chochote. Hiyo inakuonyesha walikuwa wanaishi wachumba. Ndio kijamaa fulani kikaja kijanja, kasa kwani mnaelewa nyie? Mnaelewa nini? Si kutunda tunda. Nini? Hawa wanataka kuelewa. Baada ya kusema ngoja nikamwambie mume wangu ndio muelewane, yeye akaamua ajulishwe pale pale. Si tunda iko hivi na hivi. Biblia inasema Hawa akaona linatamanika kwa macho na kwa maarifa, akatamani akalila. Kule kule Adamu hayupo, akala. Na alipokula akampelekea na mume wake, naye akala. Wewe Biblia ina mafumbo wewe. Wewe semago alikula embe dodo. Baba alikula apple. Sasa siku hizi wanaochora apple wanaweka na mego pembeni, eti aliuma na meno mpaka. Sasa wewe tunda litakufanya uwe uchi?
Hapana. Hapana.
Sitaki kuhubiri hayo. Lakini hayo mtaelewa, mnaelewa wenyewe. Nini kilifanyika Edeni? Ni mtu alitafuta mke wa mtu akiwa mchumba.
Amina. Kweli. Hiyo ni kweli.
Ni mtu alivunja, Hawa alivunja nadhiri za ndoa kabla ya Adamu hajavunja.
Kweli.
Ndio Adamu akasema hata kama jamaa amekwenda na mimi nachukua. Kwenye hali hiyo hiyo sikuachi. Lakini mama umekosea. Unaleta kizazi kibaya kwa sababu umeanzisha mchezo huu vibaya. Ulipaswa uletwe na Mungu kwa njia ya Mungu. Tungezaa watoto hawafi. Kwa kuwa umekosea utaleta wanaokufa. Mpaka leo aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio. Kwa nini Hawa alikula tunda kabla hajaolewa kwa baba? Hiyo ndio kitu kimekaa hapo, ni fumbo miaka yote mpaka Mungu akaja akamwambia Branham, nini kilitendeka Edeni?
Ni kweli. Asante Bwana Yesu. Amina.
Ni mtu aliyechumbiwa alafu hajajuana na mume wake, anajuana na mwingine. Alafu anaenda kwa mwenzake na mimba ya mtu mwingine. Na Adamu akabeba Hawa na mimba ya nyoka. Na wewe mnasoma Biblia hamjui hicho itendekaga hivyo. Kaini sio mtoto wa Adamu. Mtoto wa Adamu ni Habili. Kaini ni wa yule mwovu. Biblia imesema waraka wa kwanza wa Yohana 3:12 isome uone Kaini ni mtoto wa nani. Hutapata popote Kaini ni mtoto wa Adamu. Hakuna andiko. Chukua Biblia nzima uorodheshe watoto wa Adamu. Mungu hamwekagi Kaini. Anaorodheshaga watu wote. Kaini anamweka. Alafu anasema huyu ni wa yule muovu. Kwa sababu anazaliwa tu ana chuki. Anazaliwa tu ni muuaji. Anazaliwa hata jina lenyewe Kaini manake haini. Majina zamani yalikuwa yanaitwa sawa sawa na tabia ya mtu. Anazaliwa tu Mungu asamwite Kaini. Akaitwa Kaini. Anazaliwa tu ni mwovu. Anazaliwa tu ni muuaji. Anazaliwa tu ana wivu. Nikuulize, Habili alimfanya nini Kaini? Kulikuwa na biashara yote ya Kaini na Habili? Hiyo ilikuwa ni shughuli ya Mungu na Kaini. Mungu akamkataa Kaini na sadaka zake. Alafu Mungu akamkubali Abeli. Kaini akamuua Abeli. Abeli alikuwa amefanya nini? Hiyo ilikuwa inakuonyesha Kaini alitaka pambane na Mungu.
Wewe una mtoto ukimpiga anapiga mwenzake. Nikukuonyesha basi tu ningekutandika wewe. Ngoja nimtandike huyu unikuonyeshe ambavyo ningekutandika. Na ndio maana Mungu akaweka alama kwa Kaini. Kwanza Mungu alipompa adhabu na kadhalika, ona Kaini lugha yenyewe unaona sio binadamu. Inamwambia mimi mmeniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Unaweza kumjibu Mungu hivyo hata akili ya kawaida. Hata nikichaa. Sasa ndugu yako yuko wapi? Mbona damu yake inanililia huku? Sasa ulishaniweka mimi ni mlinzi wa ndugu yako. Mimi najua hayo mambo na ameua. Sasa I see. Mungu sasa utakuwa mzururaji, umeshamwaga damu. Hutakuwa na kikao. Sasa adhabu yenyewe nayo nipa ni kali. Yaani hata hana hofu. Mtoto umemnyuka viboko sasa, babu unajua kunyuka una mkono mkubwa. Utapiga huyo mtoto tena? Maana ameshindi. Mungu akasema mwe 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 mwe. Kuanzia leo mtu asimguse Kaini. Akamwekea na alama. Akasema watu wasikuguse, umeshindikana. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo yabidi ujue nini kilitutoa Edeni. Ni mama yetu alienda nje ya ndoa. Biblia ilishaweka heshima. Ni ndoa ambayo imeenda kwa kasoro, alafu kijana anaenda kushtaki mbele za wazee na vitoto vinacheza hapo pembeni. Sasa mke wangu hanipi maji. Sasa vitoto vikitoka hapa sasa mama hampagi baba maji. Ndivyo tumeisoma Biblia miaka, walikula tunda, walikula tunda, walikula tunda. Ni watoto hawajui lugha za wakubwa. Sasa mzee akaja, nabii wa kizazi, akasema sasa niwaambie, tunamaliza muda, hakutakuwa na kizazi kingine. Hili fumbo ngoja niwaambie, ni ndoa iliendewa vibaya. Hiyo ndio imeleta makaburi yote haya, mahospitali yote, watoto kupiga kwiku wanakufa. Ni ndoa ilienda. Unasema mchungaji, sijakuelewa. Hivi ule tunda, alafu Mungu asema utazaa kwa uchungu. Singekuwa utaenda chooni kwa shida. Ule tunda tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Sasa tamaa itakuwa kwenye miti, kwenye matunda. Lakini nini? Tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Ni mambo ya uzazi ndio yanahusiana na tunda. Halafu wewe unaanza kuwazia kimwili. Anza kupiga shavu la kuume, mgeuzie la kushoto. Mungu anataka Wakristo wapigwe makofi. Ni kwamba mtu akikutendea mabaya wewe mtendee. Ndio Biblia unaielewa sasa. Usisome kimwili, sio gazeti. Ni neno la Mungu, lina hekima zake. Unapoisoma jua Mungu anazungumza lugha gani. Kuna lugha ya kibiblia ya kimbinguni. Anataka aseme nini? Kwa hiyo kuna siri hapo imekaa. Kwa hiyo ukichumbiwa dada Naomi, marufuku kubembwa na mwanaume yeyote yule, kuwa na urafiki wa karibu. Miquissone, usijali, huyu ni rafiki yangu wa siku zote. Kuna kitu hakujawahi kuaga na urafiki salama wa mwanaume na mwanamke, isipokuwa tu walio wachumba ambao wameadibishwa kwa neno la Mungu. Nje ya hapo ni uzinzi. Mimi nimemzoea tu, tulikuwa naye shuleni tangu shule. Hakuna. Na nitaonyesha viapo hapa ambavyo nimechukua kwa nabii. Kuna kiapo kinachosema sitamwangalia mwanaume mwingine baada ya hapa, sitamwangalia mwanamke mwingine. Kwa hiyo mnafungana mbele za Mungu. Kwa hiyo kuchagua, huna budi ujinyime vitu fulani ili ubaki na kitu kimoja. Bwana na tujalie sana. Sikiliza. Kwa hiyo Yusufu aliweza kuambiwa na malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, amekwisha oa, yeye alikuwa amemwahidi. Amina na amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Aya 198. Usitoe nadhiri yako kwa mtu yeyote isipokuwa umekusudia kuitimiza. Kumbuka kuna Biblia. Kwa hiyo Yusufu aliahidi kumwoa Mariamu na Mungu alisema kuwa hilo lilikuwa, kaliachia. 199 anasema soma sheria ya Agano la Kale kuhusu hayo. Ona Torati ya Agano la Kale, kama uliahidi kumwoa mwanamke na ukamwoa mwingine, ulikuwa ukizini.
Na ulifukuzwa nje ya marago. Amen, nje ya kambi. Naam Bwana, ya kupasa utimize nadhiri zako unapoahidi mwanamke hilo. Namalizia, tumeiona nyota yake, tumekuja kumsujudia, aya 66. Sasa ningetaka kuleta hili kabla hatujaenda mbali. Kuposa huko mashariki kulikuwa ni sawa na kuoa, ni uchumba. Mara tu wao walipoposana walikuwa wameoana. Wakati nadhiri hiyo takatifu ilipofanyika kati yao, soma Kumbukumbu la Torati 22:23, na utaona kwamba wakati mwanamke huyu na mwanaume huyu walipokubaliana kuoana, ingawa hawakuchukua nadhiri kwa miezi baadaye, ikiwa hata wangeivunja nadhiri hiyo, walikuwa na hatia ya uzinzi. Hiyo ni kweli. Walipoposana walikuwa tu ni kama wameoana. Sheria haikuwa imewapatia haki ya kuishi pamoja kama mme na mke bado, lakini mbele za Mungu walipoahidiana, maneno yao yalitiwa muhuri katika ufalme wa Mungu. Ndipo kuvunja hiyo kulikuwa tu ni kufanya uzinzi. Na sasa Yusufu alikuwa amemposa Mariamu. Ikiwa ndugu wahudumu, ikiwa wangechunguza hiyo vizuri, ingewaweka vizuri juu ya swala hili la ndoa na taraka ambalo ni gumu sana na tofauti miongoni mwa watu leo. Sasa mwangalie Yusufu mume wake akiwa mtu mwenye haki. Umeona? Sasa tunaona kwamba hii isingeweza kuvunjwa. Kwenye ujumbe wa ushawishi aya 11. Ile nadhiri kuu. Kwa hiyo hii leo ni nadhiri, lakini mbele kuna nadhiri kuu. Kuna nadhiri kwenye ndoa, kuna nadhiri hii mnafungana. Ile ya mwisho inakamilisha, ambayo ndio mtaruhusiwa kuishi pamoja. Kwenye raha, kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye raha na shida, magonjwa na afya, maskini na utajiri na kadhalika. Hapo hiyo unabii anaita ni nadhiri kuu. Walipochumbiana, walipoahidiana, japo baadaye ndio walichukua nadhiri kuu. Hapa waliishi mbele za Mungu, walikuwa wanajulikana kama ni mke na mme. Bwana anatujalie sana. Anasema ile nadhiri kuu, nadhiri kuu inawekwa kwenye sherehe ya harusi, kupenda, kuheshimu, kutii. Imekwisha leo, imekwisha, watu hawaijali, wanaivunja vunja, wanaivuruga. Namaliza kumwita Yesu jukwani, 31. Unajua ewe mwanaume, ikiwa wewe ni aina ya mume anayefaa, hakuna mwanamke duniani unayempenda kama mke wako. Huenda labda uwe hufai kuwa mwanaume. Sasa neno linasema ikiwa wewe ni mwanaume wa aina unayefaa, ikiwa wewe ni aina ya mwanaume unayefaa, hakuna mwanamke duniani unayempenda kama mke wako. Huenda kuna wanawake wengine ambao huenda ni warembo zaidi. Huenda kuna wanawake ambao ni wanawake warembo zaidi na kadhalika, bali kitu fulani, kama kweli unampenda mke wako, kuna kitu mle ndani ambacho huoni sura yake, unampenda. Na wewe hujui ni kwa nini, bali unampenda. Na wanawake vivyo hivyo, wewe kwa mme wako unajua tu, hujui hata kuweza unampendea nini, unasema nampenda tu. Kuna nini? Unasema hata mimi sijui kuna nini, ila nampenda. Wewe unampenda. Amen. Okay. Nanyi wasichana wadogo kwa wapenzi wenu wavulana, wapenzi wavulana kwa mpenzi msichana. Kama unakutana na huyu na mtu huyo unayejua unampenda, kuna kitu humo ndani unajua unampenda. Amen. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Hii sasa ndio ya mwisho kabisa hii. Aha. Sikiliza hii kidogo tu. Unapomchumbia mtu kwenye ujumbe wa umoja. Sasa kanisa sasa limeposwa na Kristo kwa ajili ya harusi. Hapa Yesu ametuposa. Anatuma mshenga Nabii Branham. Na sisi hawa tumemsindikiza Branham. Tukija kumposa bibi harusi, tunamposea Kristo. Amina.
Tuko pamoja. Mshenga haendagi peke yake, huwa kuna na wengine waliomsindikiza. Wakusaidia saidia kukitokea na vitu fulani wanaungaunga, lakini mshenga huwa ni moja, lakini hajagi pekee. Tuko pamoja. Hata Elieza hakwenda kule kwa kina Rebeka pekee, kulikuwa na ngamia 10, kila ngamia ina mtu. Amina. Kwa hiyo na hapa mshenga naamini hakuwa pekee, kulikuwa na watu pembeni wamemsindikiza mshenga. Amen. Na Branham hajaja pekee, nyuma yake kuna huduma 5 ziko zimening'inia hapo chini yake. Alafu nasikia mshenga mkuu anachoongea, nao wanaunga mkono. Hawawezi kubishana kwa sababu ujumbe unaoungwa mkono ni ule ule. Kwa hiyo mshenga mkuu anapoongea, hawa washenga wadogo wanasema ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Alafu hamjamuelewa, ngoja niwaambie anavyosema. Anasema hivi na hivi, alafu yule mkuu anasema hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tumeshaposwa na Kristo hapa duniani. Lakini harusi iko, sherehe ya harusi ni wapi? Anasema harusi haijafanywa bado. Hala. Sikiza na Bwana itakuwa kwenye ile karamu ya harusi ya mwanakondoo. Hapo ndipo ndoa itakuwa imefungwa. Tunakutana naye hapo ndipo mambo yanafanyika. Hapa ni uchumba, hapo hewani tunaunganishwa, alafu tunatoka naye hapo kama mke na mme kwenda kwenye sherehe. Tuko pamoja. Watu hawajaenda kwenye sherehe ni mpaka wamekutana, wakaoana, wakawekea nadhiri, wakaungana kabisa, ndipo wanaenda kwenye sherehe. Alafu wakienda kwenye sherehe, ikiisha sherehe hawaendi nyumbani, wanaenda kwenye fungate, honeymoon. Ndio utawala wa miaka 1000. Wakitoka kwenye honeymoon ndio kijana anampeleka kwenye jumba, jengo alilojenga, anampeleka mwenzake, ndio atatupeleka kwenye mji mpya, nchi mpya. Haleluya! Jengo la kifalme. Leo hapa tumechumbiwa, tuna pete ya Yesu, na ameshuka akajiweka na umbo kama pete hii hapa, pete hii hapa. Ujumbe wa saa ni pete. Huu ujumbe ni pete, vaa. Na kuvaa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na mtu akikugusa anasema nina pete ya Yesu, nina Roho wa Mungu, nina Roho wa Kristo. Hiyo ndio pete. Bwana tujalie sana. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Wakati umeshachumbiana, kwa hiyo tunaona ya kwamba kanisa sasa limeposwa. Kama vile mwanaume anavyomposa mkewe. Yeye hufanya nini wakati wameposana? Yeye anamkabidhi tu vitu vya kila namna, akimtumia zawadi, akimfanya kujisikia vizuri. Vema, hivyo ndivyo Kristo anavyolifanyia kanisa lake. Yeye anatutumia karama za Roho. Unawezaje kuwa umeposwa hii? Basi wakati unapokana karama hizi zipo, ndizo ishara zenyewe za upendo, ni ishara za Mungu kwa kanisa. Yesu alisema hivyo, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ala. Kumbe hizi ishara Mungu anazileta, unaponywa tumbo, unaponywa kichwa, vidonda vya tumbo, sijui kisukari, sijui vitu gani, ni zawadi kutoka kwa mchumba. Wakati Mickson akimchumbia dada Naomi, vizawadi vitaendelea kuthibitisha kumpenda. Tuma zawadi. Na leo zawadi ya kwanza ni pete. Nabii amesema pete akimpa Naomi akikataa, maana amemkataa. Lakini akipokea anampenda. Atatuma na nyingine, atatuma na nyingine wakati amemposa. Yesu ametuposa, huwa anatuma vipawa. Akituma hata hela 5 ni kipawa. Akituma hata mchungaji mwingine ni kipawa. Akituma uponyaji ni vipawa. Ametuma Joseph ni kipawa. Joseph atunze vitabu, alinde ujumbe, usiingie mchanga, akuletee tableti, akuletee kitabu kikiwa hakijaingia wazo la binadamu.
Hapo ndio natimia Joseph ni nabii, kulinda neno lisiingie mchanga, limfikie bibi harusi vile vile. Haleluya! Vyote hivyo ni vipawa Mungu analitumia kanisa. Na vipawa mbalimbali na ishara na maajabu na uponyaji na kadhalika. Vipawa kanisani ni Yesu akituma zawadi. Kanisa linapokataa ishara na maajabu hazipo, linakataa kuchumbiwa na Yesu. Linakataa kwamba yenyewe sio mke wa Yesu. Kwa vipawa vinadhihirisha, ukipokea wewe ni mchumba wa Kristo. Ndoa haipaswi kuingiliwa na mtu yeyote. Napofikia kupendana mke na mme, usiruhusu hata wembe upite hapa katikati. Ni wewe na yeye. Hata baba asipite, hata mama asipite, hata rafiki asipite. Ni nyinyi wawili tu. Na shahidi ni nani? Mungu. Kwa ndoa ni ya wawili na shahidi ni nani? Ukipitishaga kingine hapo katikati unavunja ndoa. Ukipitisha hata mama hapo, mimi ni mama, namsikiza mama, ndoa itavunjika. Ni shangazi, ndoa itavunjika. Na hata ni kesi za ndoa usipeleke kwa wazazi. Maliza wewe. Wewe mwanaume ndio pastor wa huyo mwanamke. Wewe ndio mchungaji. Mchungaji wa kwanza kwa mke ni mme. Kisha ndipo kuna mchungaji wa kundi Helatano kama hivi. Mimi ndio tunamalizana na Miki. Mika anamalizana na Naomi. Na Mika akiamua chochote kwa Naomi, mimi sina mamlaka hata kama ni mchungaji. Mimi namalizana na jamaa huyu. Na mke wake akishasema, mume wangu amesema nifanye hivi, nasema okay. Mika amekwambia hivyo. Ti kile Mika amesema. Hiyo ndio ndoa. Lakini wewe unaanza kusema, mimi sijali mama anasema nini. Mimi najali kile mchungaji anasema. Wewe hujajua neno. Unaichukua vibaya. Mchungaji ana mahali pake na mme ana mahali pake. Bwana natujalie sana. Okay. Nimemaliza.